Kila miaka 10 Kenya huandaa sensa kutathmini idadi ya Wakenya na pia kupata maelezo yao ili kusaidia katika mipango ya serikali. Maafisa wa serikali wakifuata mabadiliko ya takwimu hizo katika kuandaa mipango ya ustawi, huku wanasiasa wakizitumia kujiandaa kwa uchaguzi na wakati mwingine kupanga njama za kisiasa. Lakini takwimu za sensa ya mwaka huu zitabadilisha vipi mwelekeo wa taifa? Mwanahabari wetu Sam Gituku anaangazia swala hilo.
Shughuli ya sensa sio tu kubaini idadi ya watu, ila hasa wakati huu inanuia kukusanya habari muhimu za Wakenya zitakazofahamisha serikali za kaunti mengi kuhusu wakazi. Maafisa wa sensa wamekuwa wakikusanya habari za Wakenya kuhusu jinsia, hali ya ndoa, vifo na uzazi wa hivi majuzi, uhamiaji na aina ya ulemavu. Pia maafisa wa sensa wanakusanya habari kuhusu viwango vya elimu, ajira na kazi wanazofanya Wakenya, ukulima, matumizi ya teknolojia ya mawasiliano katika familia, sawia na hali ya makazi na mali ya kila familia.
We will be able to find out information, for instance, how many farmers we have, how many teachers we have, all the information that we need about the economy, about the development of the country, so that we are able to plan.
Mojawapo wa matumizi ya takwimu hizo katika mipango ya serikali ni ugavi wa rasilimali baina ya kaunti 47. Tangu mwaka 2013, tume ya ugavi rasilimali CRA imekuwa ikigawa fedha za ugatuzi kulingana na takwimu za idadi ya watu za sensa ya mwaka 2009 iliyoashiria Wakenya milioni 38.6. Idadi ya watu katika kaunti huathiri mgao wa rasilimali kwa asilimia 45. Kwa mfano, kaunti ya Nairobi ni ndogo sana ikilinganishwa na kaunti ya Isiolo, hivi kwamba kwa upana kaunti ya Isiolo ni mara 40 kaunti ya Nairobi. Lakini idadi ya watu Nairobi ilikuwa milioni 3.1 huku Isiolo ikiwa na watu 143,000 pekee. Lakini katika ugavi wa rasilimali mwaka wa kifedha uliopita, Nairobi ilipata bilioni 15.7 huku Isiolo ikijinyakulia bilioni 3.9 pekee. Maanake ni idadi ya watu. Na kwa kuwa sensa ya mwaka huu inalenga kukusanya habari kuhusu ukulima na ufugaji sawia na kilimo cha majini, habari hizo zitakuwa muhimu kwa serikali za kaunti ambazo hizi ni baadhi ya huduma muhimu za ugatuzi.
Is our first opportunity to receive statistics vital to devolution, including those to be utilized to ensure equitable allocation of resources across the 47 counties, as well as for delineation of boundaries at constituency and ward levels.
Lakini takwimu za sensa zitaathiri siasa za taifa pakubwa.
Then we also get to know the ethnicity of the person. So if you are a Kenyan, we would need to get your ethnic grouping.
Siasa za Kenya tangu mfumo wa vyama vingi zimesheheni athari za ukabila. Wanasiasa wengi hufuata uzito wa makabila yao, matokeo ya sensa yakiwa na nafasi kutumiwa na wanasiasa kujitafutia umaarufu hasa katika siasa za ngazi ya kitaifa. Baadhi ya wanasiasa wamekuwa wakiwarai wazaliwa wa kaunti zao kurejea nyumbani kuhesabiwa, kusudi kuu likiwa kuzidisha idadi yao ya kura, nao magavana wakilenga kuzidisha mgao wa kaunti zao wa fedha.
Sio lazima mtu asafiri kutoka maeneo moja hadi nyingine. Mahali ulipo utahesabiwa pale. Ni kwa sababu kwamba hata na sehemu zako kule nyumbani mahali umetoka, kuna watu ambao wa pale ambao sio wa pale watahesabiwa hapo, lakini kisha baada ya kuhesabiwa wanarudi maeneo wanamotoka.
Idadi ya watu katika kaunti na maeneo bunge pia itaathiri uwakilishi wa Wakenya bungeni, kwani tume ya uchaguzi na mipaka IEBC inatarajiwa kuangazia mipaka ya maeneo bunge na wodi kuanzia mwaka ujao hadi mwaka 2024. Maeneo bunge yatakayopatikana kuwa na watu wachache yakilinganishwa na mengine huenda yakafutiliwa mbali, kaunti mbalimbali zikiwa na uwezekano wa kupoteza maeneo bunge. Ni shughuli ya wiki moja pekee ambayo itaathiri pakubwa siku za usoni za taifa. Cha kutazamiwa hapa kikiwa usahihi wa takwimu hizo, ambapo iwapo kutatokea makosa basi yataathiri safari ya miaka 10 ya uongozi na ujenzi wa taifa. Sam Gituku, CitizenNipashe, Nairobi.